Today we are having a man of God. Anaweza jiintroduce. Habari ya leo?
Salama sana.
Unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Mchungaji Alfred, mchungaji wa kanisa la Blessed Spiritual Church. Tuko pale Nakuru, mahali ambapo naitwa Kaptembwa stage ya 140.
Okay, nikuulize Pastor, ulianza aje? Like hii ni inheritance ama kitu ni wewe peke yako kwa familia unafanya?
Hapana, kwanza sio kitu ambacho nimeherit, ni kitu ambacho niliamua mimi kumpatia Yesu maisha yangu ili ya kwamba niamue kumtumikia Mungu. Sasa sio kitu ambacho nimerithi kutoka kwa wazazi, ni kitu ambacho nilikubali mwito nikasema kwamba nataka nimtumikie Mungu.
Na sasa venye ulianza, familia ilikuchukulia aje? Tuseme kwa wazazi walikuchukulia aje? Walikufollow ama they were like hii ni gani umeanza?
Kitu moja ambacho nachofurahia kwa sababu wazazi waliniangalia wakaona, kwa sababu maisha yangu ilikuwa imepotea na nilikuwa nimeingia katika mambo ambayo ni ya drugs nini, vitu ambavyo ni vibaya vibaya. Sasa wakaona kwamba wakati ambao nimeamua kuokoka, waliona sasa kuna kitu ambacho kimekuwa kizuri sana ili kumpa Yesu maisha yangu. Sasa walifurahia wakasema mtoto wetu pia naye ameokoka.
Sasa nimesikia ukimention something about drugs. You mean venye Gen Zs wako you understand, you don't judge.
Siwezi nikawajaji kwa sababu najua kila mtu anafanya uamuzi wake kutoka ndani ya moyo. Sasa wakati ambapo unapojaji wale inakuwa ambao unafanya kitu ambacho sio nzuri. Kitu nzuri ni kwenda kuwaongelesha, kuambia kwamba chenye ambacho nilichofanya ni kibaya. Sasa huwezi ukamjaji mtu wakati ambao bado hajafanya uamuzi wake ndani ya moyo.
Na tangu uanze hii kazi experience imekuwa aje? We both have like negatives na positive. Wewe unaweza sema experience yako iko aje hadi sahii?
Experience yangu iko, naweza nikasema iko sawa kwa sababu nimekuwa nikiangalia vile ambavyo mambo yanavyofanyika na naendelea kujifunza mambo mengi sana, kwa sababu najua kitu huwezi jifunza tu kwa siku ama ni siku moja, lazima uchukue muda ndio ujifunze. Ndio sababu unaona kwamba kuna kama darasa la nursery, kuna primary, kuna high school na pia kuna college na halafu ndio unapata sasa. Saizi mahali ambapo niko na nafurahia kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimejifunza tangu nimpe Yesu maisha yangu, na nimeona vile ambavyo vitu vinavyofanyika. Sasa niko na experience ambayo naweza nikasimama nje nikaambia mtu jinsi ambavyo maisha ambayo na Kristo iko na vile ambavyo ni mzuri katika maisha.
Sasa wewe unaweza ambia aje watu like watazamaji, waumini wote wenye tuseme wajaokoka, you want to welcome them in church, unaweza waambia aje?
Okay, naweza nikawaambia maisha mazuri yako ndani ambayo ni ya Kristo, kwa sababu Kristo ndiye ako na vitu ambavyo ni mzuri. Ulimwengu haina vitu ambavyo ni mzuri. Wakati ambapo umekuja kwake, anaweza akakubadilisha na mambo yakawa ambayo ni mazuri kabisa. Lakini kama ukiwa kule nje hauwezi ukapata mambo ambayo ni mazuri. Sasa ile kitu ambayo ningependa kuhimiza wale ambao bado hawajaokoka, ni vizuri kumpa Yesu maisha na mambo yako itakuwa ni sawa sawa. Na si ati ya kwamba mtu anaokoka leo alafu anabadilika tu namna hivyo. Unaweza kuja kanisani alafu unabadilika polepole tu, maisha yako inaanza kuchange. Unajua watu wanataka waona kwamba umeingia leo kanisani na umeachana ile vitu ambavyo ulikuwa unafanya vyote ambavyo vinaisha namna hivyo. Sasa unakuta kwamba inakuwa ni ngumu kwa ule kijana ama ule msichana ili kwa jambo kuweza kuacha. Sasa kitu ambacho ni nzuri, wakati anapofunzwa na mchungaji, anaendelea kaa chini akifunzwa na wanamtreat katika njia ambayo ni ya upendo, utaona kwamba mambo ile inaanza kubadilika na mtu anaanza kuwa mtu ambaye ni mtu mzuri.
Aya, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, wote tumesikia Pastor Owuor akisema dunia ina
Okay, ya hii ya Dr. Owuor siwezi nikazungumza habari yake kwa sababu yeye ni mtumishi, na ile kitu ambacho mimi ningeweza kusema tu ambacho nachojua ya kwamba dunia mambo ya dunia Mungu pekee ndiye anayejua mwisho ambao mwisho, kwa sababu anatuambia kwamba hatujui wakati wala saa, kwa sababu mtu hata mwana wa Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo hajui wakati wala saa ambao atakaorudi. Ni Mungu pekee yake ndiye anayejua hiyo wakati. Sasa afadhali tungojee hiyo.
Ningependa urudie like jina ya kanisa tena.
Haya, niko pale Kaptembwa, Nakuru Kaptembwa, stage ya 140. Hapo ndio kanisa letu liko, linaitwa Blessed Spiritual Church, mahali ambapo Mungu alinipeleka na hapo ndio anapotumika kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
So tumekuwa na pastor leo. I suggest twendeni kwa kanisa tusikie neno. Blessed Spiritual Church Kaptembwa iko Nakuru. Karibu tena Pastor Eldoret.
Asante, nimekaribia.